Safi kabisa mtazamaji, utawala wa visanga sasa hivi utatuonyesha mambo. Wanataka kutumia kila njia kuweza kuhakikisha kwamba wanamfyonza na kuweza kumnyonya Mkenya wa kawaida kila kona. Sasa hivi mtazamaji, wawekezaji wameweza kumuonya Bwana William Samoei Ruto na mpango wake wa kuweza kukopa ili kuweza kulipa mkopo, yaani kuchukua loan ili uweze kulipa loan. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Karibu niweze kukufafanulia jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto anataka kufanya mambo. Anataka kukopa loan aweze kulipa Eurobond, na bado hii loan yenye ameweza kukopa Wakenya ndio watakuja kugharamika kuweza kuilipa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, kijana ambaye anakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini, ili mtazamaji usije ukapitwa na mambo kama haya. Cha msingi tu kile ambacho utakifanya, piga subscription, alafu uweze kuchukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hayo mtazamaji wangu, geukia mkono wako wa kushoto uweze kulike video, alafu mtazamaji, ukitaka iweze kufikia watu wengi waweze kujua jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto anataka kufanya mambo hapa nchini, uweze kuishare, utaweza kuishare kuelekea kwa groups nyingi ambazo uko nazo, content hii iweze kufikia watu wengi. Mtazamaji, kipindi ambapo naendelea kukomenti, tafadhali tujulishe eneo ambalo upo sasa hivi. Kama uko ndani ya +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni Kericho, kama ni Busia, kama ni Kisii tujulishe. Na kama upo nje ya taifa la Kenya, mtazamaji wangu, usisite kutujulisha katika taifa ambalo upo, unazidi kutafutia familia yako unga angalau waweze kutia tonge kwenye mdomo. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Haya basi, karibu. Natumai kwamba mtazamaji wangu wewe si mgeni wa masuala ya hapa nchini. Niweze kukurudisha nyuma kidogo. Natumai kwamba kuna kipindi ambapo uliweza kumsikia kinara wetu, kiongozi wa muungano wa Azimio, Baba Raila Amolo Odinga mnamo mwaka 2015-16 akiandaa maandamano makali hapa nchini akilalamikia kitu ambacho kiliweza kuitwa Eurobond. Eurobond ni nini? Kuna loan fulani ambayo utawala wa Jubilee ambapo William Samoei Ruto alikuwa mmoja wao, waliweza kukopa hela ambazo hazijulikani mahala ambapo ziliweza kwenda. Hatujui kama ziliweza kuchukuliwa ICC. Pesa hizo zikaweza kutumika, hazijulikani penye zilienda. Tukaona kinara wa muungano wa Azimio akiwa anaandaa maandamano akitaka kutaja wale wahusika ambao waliweza kufyonza hela hizo. Pesa hizo sasa hivi zimeweza kukua loan kubwa. Kipindi Kenya iliweza kupewa hiyo loan, waliweza kupewa in two terms za kuweza kulipa hizo hela ambayo ni ya Eurobond. Waliweza kuambiwa kwamba after 5 years unalipa kidogo, then after 5 years ingine unalipa kidogo. In total waliweza kupewa 10 years. So kuanzia 2014 ukiongeza 10 years ni 2024. Kwa hivyo wakaambiwa kufika mwaka 2024 loan hii ambayo tumeweza kukupea mnafaa kuwa mmekamilisha. Mpaka sasa hivi loan hiyo haijaweza kukamilika, na ndio hiyo unataka kusikia Bwana Ruto anataka kukopa hela zingine akuja alipe hii Eurobond, but Wakenya bado wazidi kubaki na deni hili ambalo ameweza kukopa kwa sasa. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Anataka kuomba loan akuje kuservice hii loan ya Eurobond, amalizane na Eurobond, but hii yenye ameomba saizi bado ibaki. Sijui unaona hii akili ambayo bwana huyu jamaa anatumia. Lakini kitu hicho kimeweza kusababisha wawekezaji wameweza kumuonya jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu. Foreign investors warn Ruto's debt plan will risk Kenya's future. Yaani hawa wawekezaji kutoka rubaa za kimataifa wanamwambia Bwana Ruto kwamba huu mpango ambao uko nao unataka kumalizana na deni la hapo awali na uweze kubaki na deni lingine sasa hivi. Mpango huo utakuja kuwaweka Wakenya mahali pabaya. Mpango huo utakuja kuweka maisha ya Wakenya mahali pabaya, kwa sababu watakuwa wanalipa loan, watakuwa wanatafuta chakula, Watakuwa wana angalau kuweza kutafuta hela ya kuweza kuwasomesha watoto. Sasa unaona, yani utakuwa unalipa loan mtazamaji wangu, utakuwa unatafuta hela za kuweza kujenga nyumba yako, utakuwa unatafuta pesa za kuweza kufanya watoto wako waweze kusoma. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Ukiweza kuona hapo chapisho hilo likaweza kusema kwamba Kenya risks defaulting on some of its international debt obligation if it goes ahead with President William Samoei Ruto's plan to buy back a half of Eurobond before maturity in 2024, Moody's Debt Service has warned. Nilikuambia kwamba ile loan ambayo waliweza kuchukua mnamo mwaka 2014 ilikuwa inapaswa kuweza kukamilika mnamo mwaka 2024. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So kipindi ambapo umeweza kuchukua loan, they start interest ambayo unafaa kulipa nayo ile interest. So Bwana Ruto ameona hii interest ni nyingi. I think kuna kipindi ambapo alikuwa mwezi wa sita, I think ilikuwa ni France, alikuwa ana-argue na mwanahabari fulani eti kwamba anataka kumalizana na hii interest ambayo Kenya inalipa kuelekea kwa Eurobond. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So anataka kuomba loan aweze kulipa hii Eurobond but abaki na ile loan. So kitu ambacho anataka kukwepa hapa ni interest. Kuna interest fulani ambayo anapaswa kulipa kuelekea kwa bank ambayo waliweza kuomba hii loan ya Eurobond. Ndiye anataka kukwepa kidogo asije akafanya nini, akailipa. Kitu hicho kimeweza kufanya wale wawekezaji, unajua kuna wale watu ambao wameweza kuweka pesa zao. So for example, mimi na wewe tumeweza kuweka pesa zetu kwa benki, alafu mtu fulani akuja ombe, akishaomba ile interest yenye anarudisha ndio tutagawana mimi na wewe. So Bwana Ruto anataka kukwepa hii interest asije akailipa, na ndio unaona hawa wawekezaji wanalalamika, wanasema kwamba huu mpango ambao anataka kuanzisha wa kuweza kuhakikisha kwamba anakwepa hii interest itakuja kuweka Kenya mahala pabaya. Nakumbuka kwamba kuna loan nyingine anataka kuomba. Mweza kunielewa mtazamaji wangu? Kitu hicho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuingiwa na joto hapa nchini sana. Ruto in June, kipindi ambapo nilikueleza alikuwa sijui ni France, revealed that Kenya will buy back half of the Eurobond sum before its maturity date in 2024 by the end of this year to ease the country's debt repayment pressure. Moody's Debt Service has warned the move will be treated as default. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea. Yaani anataka kuomba loan alipe loan nyingine. Lakini sasa wale ambao waliweza kukopesha utawala wa Bwana Uhuru Kenyatta, kwa sababu mpaka William Samoei Ruto alikuwa ndani kipindi cha Eurobond, wanasema kwamba kitu hicho huenda wakaweza kuchukulia kwamba Kenya imeweza kushindwa kulipa deni, default. Kitu hicho kimeweza kufanya wakaenda kuchukulia kwamba Kenya imeweza kushindwa kulipa deni. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Na sasa Wakenya wanauliza, tumekuwa tukishuhudia hapa nchini tunakatwa taxes, si ndio? Hizi taxes ambazo tunakatwa, wanasema kwamba wanataka kulipa Eurobond ama wanataka kulipa madeni ambayo Kenya iko nayo. Hizo taxes zimekuwa zikienda wapi? Kama unasikia sasa hivi Bwana Ruto anasema kwamba hataki aendelee kulipa interest kuelekea kwa taifa la ama kuelekea kwa haya mataifa ambayo yaliweza kuwakopesha Eurobond. Mweza kuelewa mtazamaji wangu? So kitu hicho kimeweza kuleta mambo mengi kwenye mitandao. Alafu ukiweza kuangalia hapo wale ambao waliweza kuwakopesha, Moody's does not support the premature buy back of Eurobond as it deems the Kenyan government as sufficient financing option to repay at maturity. Umeweza kuona mtazamaji wangu? In a statement, a vocal economist Mohamed Warie disagreed with Moody's assessment of Ruto's debt servicing plan, remarking that the firm was going away over the top. Huyu unaona wale ambao waliweza kuwakopesha pesa wanakataa hii hatua Bwana Ruto anafanya. So mtazamaji wangu, umeweza kukosea hii benki ambayo iliweza kukukopesha pesa leo.
Unadhani kwamba kesho ukija na ile nia ya kutaka tena uweze kukopeshwa pesa, wataweza kukukopesha? Wataweza kukusaidia sasa? Kwa sababu Bwana Ruto anataka kufanya nini? Anataka kuacha asilipe interest ndio aweze kumalizana na hiyo deal mapema. Nataka kusomea maoni mawili matatu iwapo nitaweza kupata chapisho hili kutoka mahala ambapo limeweza kuchapishwa. Lilikuwa linasema hivi, mtazamaji wangu: The problem with Ruto is that he has advisors but he only listens to himself and thinks he knows everything. As Sifuna said, he thinks he knows what our problems are and how to fix them. Those are we are supposed to love and blah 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 kitamramba. Mweza kuona mtazamaji wangu. Huyu anasema kwamba Bwana Ruto anadhani kwamba, yani Bwana Ruto ako na wale ambao ni washauri wake, lakini huwa afuatilii ule ushauri ambao anapewa. Mweza kuona mtazamaji, akaweza kunukuu, kuna kipindi ambapo Bwana Sifuna aliweza kusema kwamba Bwana Ruto anadhani kwamba anaelewa matatizo ya Wakenya ila analenga. Barasa Abraham aliweza kusema kwamba they are still borrowing and the same time they are milking us. Barasa anasema kwamba anashangazwa na hatua ya serikali ya Bwana Ruto inazidi kukopa kipindi ambapo wanazidi kuwakamua Wakenya. Nadhani kwamba Bwana William Samoei Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba yeye hataweza kutegemea kwenye mikopo. Akaweza kusema kwamba ameweza kuweka strategy ambayo itakuwa inahakikisha kwamba Wakenya wanalipa ushuru mwingi ili kuweza kuhakikisha kwamba asije akategemea mikopo. Lakini sasa hivi tumeweza kuona anataka kwenda kukopa mkopo akuja alipe Eurobond, bado tuweze kubaki na mkopo mwingine. Sijui mtazamaji wangu maoni yako ni yepi kuhusiana na hichi kitendo cha Bwana Ruto kutaka kukopa mkopo mwingine akuje kumalizia mkopo mwingine. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ukiwa umepiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Usicheze mbali.